Jesus, we thank you this morning.
Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo.
Thank you for the provision of life.
Asante kwa zawadi ya uzima.
Thank you, Father, for bringing a new day to us.
Asante kwa kutupa siku mpya,
A new day means a new hope.
siku mpya na neema mpya.
Thank you, Father, for bringing us to this far.
Asante kwa ubari huu.
You cannot bring us this far to finish us at this point.
Hauwezi kutuleta umbali huu tumalizie hapa.
You have carried us this far so that you can help us.
Umetubeba hivi ili utusaidie.
And in this morning,
Na asubuhi ya leo
we desire
tunatamani
to be in your presence.
kuwa katika uwepo wako.
We desire to be in glorious moments.
Tunatamani kuwa katika hali ya utukufu.
From deep our souls, Father, we worship you.
Kutoka mioyoni mwetu Bwana tunakuabudu.
We are here, Father, as a testimony of greatness.
Tuko hapa na ushuhuda wa ukuu wako.
You have done things that no man can do in our lives.
Umetenda mambo ambayo hakuna mwanadamu anaweza tufanyia.
You have kept us alive.
Umetupa uzima.
You have kept us, O Lord.
Umetupa nguvu.
You have protected us, O God.
Umetulinda e Mungu.
We have every reason to thank you, Lord.
Tuna sababu ya kukushukuru.
Can someone open your mouth and worship the Lord?
Tufungue vinywa vyetu tumwabudu Bwana.
Can someone open their mouth and worship the Lord?
Tufungue vinywa.
Your mouth and worship God.
Fungua kinywa chako na umwabudu Bwana.
He is a merciful God.
Ni Mungu mwenye rehema.
He is a God of honor.
Ni Mungu mwenye heshima.
He has done us well.
Ametutenda wema.
Just open your mouth and worship God.
Fungua kinywa chako na umwabudu Bwana.
The Bible says that God resides.
Biblia inasema Mungu anatuisha, anaishi
He lives in the praise and the worship of his people.
katika sifa na maabudu ya watu wake.
Just worship him from the deeper part of your soul.
Mwabudu peke yake kutoka kilindini cha moyo wako, kutoka kilindini cha moyo wako.
From the deeper part of your soul. Just worship the Lord.
Abudu Bwana, mwabudu Bwana, muite majina mazuri, mpende,
Just worship the Lord. Call him good names. Love him. Get into intimacy with God.
kuwa na mapenzi na yeye,
Get into intimacy with God.
ingia kuhusiana na yeye.
He is a good God.
Ni Mungu mwema, ni Mungu mwema, alitupatia mwana yake kwa sababu ya maisha yetu.
He gave us his son for our lives. Just open your mouth and worship God.
Fungua kinywa chako na umwabudu Bwana.
We just came here to worship him.
Fungua kinywa chako na umwabudu.
Our business is to worship him.
Biashara yetu ni kumwabudu.
Our business in this church is to worship him.
Biashara yetu kanisa hii ni kumwabudu, ni kumuinua.
It is to exalt him. He is a good God.
Ni Mungu mwema.
He has seen your family through.
Ameonekania familia yako, ameiona biashara yako,
He has seen your businesses through. He has seen your ministries through.
ameona huduma yako.
What a day in the presence of the Lord.
Ni siku ya namna gani uweponi wa Mungu?
What a day in the presence of the Lord.
Ni siku ya aina gani katika uwepo wa Mungu?
What a day in the presence of the Lord.
Ni siku ya aina gani katika uwepo wa Mungu?
It were not for God, where could I have been?
Isingekuwa ni Mungu, ningekuwa wapi?
Where could I have been?
Ningelikuwa wapi?
It has costed God all the love, all the protection, all the care for me to be where I am today.
Imegharimu Bwana upendo wote, ulinzi wote, hata upendo wote kwangu kuwa mahali nilipo leo.
Open your mouth and exalt him.
Fungua kinywa chako na umuinue.
Exalt your God.
Muinue Mungu wako.
Exalt your God.
Muinue Mungu wako.
Exalt your Father.
Muinue baba yako.
He is a merciful God.
Ni Mungu mwenye rehema.
Jesus,
Yesu,
we are here, Father, for you.
tuko hapa Baba kwa niaba yako.
Allow the guidance of the Holy Spirit
Kubarisha uelekezo wa Roho Mtakatifu
to be upon this sanctuary today,
iwe juu ya haya madhabahu leo,
to be upon this altar tonight,
iwe juu ya haya madhabahu leo,
because we desire your touch.
kwa sababu tunatamania uguzo wako,
We desire your change.
tunatamani Kubadilishwa kwako.
Speak to our souls today as we prepare
Nena na mioyo yetu tunapojitayarisha
for this good day in your presence.
kuweka hii siku mikononi mwako.
Let the living waters flow over us.
Wacha maji ya uzima ikatelemuke juu yetu.
Let the cities that make the city glad come into our souls.
Wacha uwepo wako uje mioyoni mwetu.
We desire you, Jesus.
Tunakutamania Yesu.
Father, we are here.
Baba, tuko hapa.
And as the Bible says,
Na kama vile Biblia inasema
that there is power on our tongues.
kuna nguvu juu ya ulimi wetu.
We want to declare that there is power on our tongues tonight.
Tunataka kutangaza kuna nguvu juu ya ulimi wetu.
Whatever we shall bless, it shall be blessed.
Chochote tutabariki kitabarikiwa.
Whatever we shall lift up, it shall be lifted.
Chochote tutainua kitainuliwa.
Whatever that we shall destroy, it shall be destroyed forever.
Chochote tutaharibu kitaharibiwa milele.
Every good plant, every good plantation
Kila pando njema
that we shall plant tonight
ambacho tutapanda leo
shall be planted forever.
itapandwa milele.
Father, we are here to take dominion.
Baba, tuko hapa kuchukua ushukani.
We are here, Father, to exercise the ability on our tongues.
Tuko hapa Baba kufanyisha kazi uweza juu ya ulimi wetu katika maisha yetu.
We speak life. We speak life in every dying thing in our lives.
Tunanena uhai katika kila kitu ambacho kinakufa.
We speak life in every dying family.
Tunanena uhai juu ya familia yote inayokufa.
We speak life in every dying business tonight.
Tunanena uhai juu ya kila biashara inayokufa.
We speak life in every dying ministry tonight.
Tunanena uhai kila katika huduma yeyote inayokufa, kama kitu chochote
Anything that is being snatched from living,
ambacho kinanyakuliwa kutoka kwetu, tunanena uhai.
we are speaking life tonight. Jesus,
Yes.
maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe. Nasema maneno, maneno yangu
Ya kinywa changu
Baba, mimi naomba
wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
na wewe Bwana. Maneno,
Maneno
sema maneno
ya kinywa changu
Baba, naomba asubuhi.
wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Nasema maneno, maneno ya kinywa, maneno yangu
Maneno ya kinywa changu
Baba, mimi naomba leo.
wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Maneno ya imani ninayonena asubuhi ya leo, maneno
Ya kinywa changu
Baba, mimi naomba.
wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Ninaposema nitaishi, maneno ya maneno yajulikana.
Ya kinywa changu
Baba, mimi naomba
wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Bwana, ninaposema nitafaulu maishani, maneno ya kinywa changu
Maneno ya kinywa changu
Baba, mimi naomba
wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
Bwana, ninaposema nitakomboa familia yetu katika ufukara, katika shida, asubuhi ya leo
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana.
ninaponena juu ya maisha yangu
Kunayo nguvu
katika maneno, nimebarikiwa,
nimebarikiwa, nimeinuliwa,
nimeinuliwa, maana kunayo nguvu Ninaponena juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, na yanenea baraka. Nasema nimebarikiwa, nimeinuliwa, maana kunayo nguvu. Neno sema sauti, maneno, maneno Baba ninaomba leo. Bwana sema maneno, maneno. Baba Bwana nasema maneno, maneno. Kinywa changu kitanena uhai. Father, we thank you
Baba, tunakushukuru
this morning.
asubuhi ya leo
In the book of Psalms,
katika kitabu ya Zaburi,
Psalms chapter 34,
Zaburi 34 kuanzia mstari wa 10,
verse 10. The Bible says,
Biblia yasema,
the young lions do lack
simba wachanga hukosa
and suffer hunger.
na zinateseka na njaa,
But they that seek the Lord
lakini wamtafutao Bwana
shall not want anything good.
hawatakosa kitu chochote kizuri.
The young lions
Simba wachanga
do lack
hukosa
and they suffer hunger.
na wanapatwa na njaa,
But they that seek the Lord
lakini wamtafutao Bwana
shall not want
hawatakosa
anything good.
chochote kizuri.
In the book of Psalms chapter 75, we can read in Swahili.
Zaburi 75,
Wacha sasa tusome vizuri. The young lions do lack and suffer.
wanasiba hutindikiwa huona njaa,
But they that seek the Lord
lakini wamtafutao Bwana
shall not want anything good.
hawatahitaji kitu chochote.
This morning,
Asubuhi ya leo
you are not here in vain.
hauko hapa bure tu,
You are not here by accident.
hauko hapa kimakosa.
It is your desire
Ni tamanio lako
about God
kumhusu Mungu
that has brought you to come and seek Him.
ambayo imekuleta hapa kumtafuta.
And as the Bible says,
Na kama vile Biblia imesema,
but they that seek the Lord
wamtafutao Bwana
shall not want anything good.
hawatakosa kitu chochote kizuri.
And in this morning, something good is about to be released in your life.
Na asubuhi ya leo kitu kizuri kinaachiliwa juu ya maisha yako.
Because you are here to seek the Lord.
Watu walio hapa kumtafuta Mungu,
You cannot seek the Lord and go home empty-handed.
hamtawezi mtafuta Mungu na uende nyumbani bila kitu.
You cannot seek God and remain in the same place.
Hauwezi mtafuta Mungu na ubaki vile ulivyo tena.
You cannot seek God and be put to shame.
Hauwezi mtafuta Mungu na uaibishwe.
God
Mungu
honors
anaheshimu watu wale ambao hutafuta muda wao kumtafuta.
those people who take their time to seek Him. And this is my prayer tonight.
Na hili ndilo ombi langu leo.
Your baskets
Chondo chako itaenda nyumbani ikiwa imejazwa.
shall go home filled. Shall go home filled.
Itaenda nyumbani ikiwa imejazwa.
At the end of the things, and end of the things, you shall experience a harvest.
Tukimalizia mambo, katika mwisho wa jambo utaona mavuno.
Mavuno. You shall experience a bumper harvest.
Asante. Utaona mavuno tele kwa sababu ya kitu moja.
Just because of one thing. You are here to seek the Lord.
Uko hapa kutafuta Mungu.
The Bible says, those that seek Him, those that seek Him shall not want anything good.
Biblia inasema wale wanaomtafuta hawatakosa chochote kizuri.
May God give you something good Out of seeking him, out of seeking him, out of seeking him.
Wacha Mungu akupe Kitu kizuri kutokana na kumtafuta, kutokana na kumtafuta, kutokana na kumtafuta.
Tonight,
Asubuhi ya leo
you are here for something good.
uko hapa kwa sababu ya kitu kizuri.
The Bible says in the book of Psalms chapter 75 verses 6,
Zaburi 75 mstari wa 6, kwa kuinuliwa
for promotion cometh neither from the east, nor west, nor from the west, nor from the south.
inatoka kusini ama kaskazini, sio
For promotion,
kwa kuinuliwa,
for promotion
maana siko mashariki,
from the east, nor from the west,
maana siko mashariki wala magharibi
nor from the south,
wala nyikani,
wala nyikani itokako heshima. Endelea your verse. But God is the judge.
bali Mungu ndiye ahukumuye,
He putteth down one
humdhiri huyu na kumwinua huyu na kumwinua huyu.
and setteth up another one. The Bible says promotion, kuinuliwa, does not come from the south, does not come from the west, does not come from the east, does not come from the north.
Biblia imesema kuinuliwa haitoki mashariki ama magharibi, haitoki kaskazini ama kusini.
Promotion comes from the Lord, comes from the Lord, comes from the Lord.
Kuinuliwa inatokana na Bwana, itoka kwa Mungu, kutoka kwa Mungu.
The same God you have come to seek, the same God you have come to seek, may you be promoted, may you be lifted up, may you be put somewhere up in the name of Jesus.
Huyo Mungu ambaye umekuja kumtafuta, Mungu huyo umekuja kumtafuta, wacha uinuliwe, wacha uinuliwe, wacha uinuliwe juu katika jina la Yesu.
As long as, as long as, as long as you are living, you are living, seeking the Lord, seeking the Lord in the morning, in the noon, in the night, you are seeking the Lord.
Hata kama unaishi ukimtafuta Mungu, ukimtafuta Mungu katika asubuhi, hata na hata usiku unamtafuta Mungu, hautamkosa kitu chochote kizuri.
You shall never want anything good. May you get promoted in your life.
Wacha uinuliwe katika maisha yako, wacha uinuliwe ili kila mtu aone kile Mungu hufanya, kile Mungu hufanya kwa rafiki zake, kwa marafiki zake ambao mtafuta.
May you be put up for everybody to see what God does, what God does to his friends, to his friends who seeketh him. Tonight,
Asubuhi ya leo ama siku ya leo,
God
Mungu
must remove, must destroy every hindrance
lazima atoe, lazima aharibu kila pingamizi
that to your advancement.
kutokana na kueneza kwako,
Kuenea kwako, kupanuka kwako, your advancement.
kutokana na kupanuka kwako.
Today, it is my spiritual prayer
Leo ni maombi yangu ya kiroho sana, ili Mungu ataharibu
that God will demolish every stumbling block
kila pingamizi kutokana na maisha yako.
from your life. If at any particular in life, something is blocking your advancement,
Kama katika maisha yako kuna kitu kinazuia kupanuka kwako, kuendelea kwako, asante.
kuendelea kwako, if there is anything that is blocking where you are supposed to go, it is a high time for God on your behalf to destroy any force, any negative power that rises against your development.
Kama kuna kitu ambacho kinapinga mahali ambapo unapaswa kuwa, ni wakati mzuri wa Mungu kwa niaba yako kuharibu kila nguvu, kila nguvu ambazo ni kinyume, ambayo itainuka kinyume na kuenea kwako.
Listen,
Nisikize,
we have a desire
tuna matamanio mengi
of reaching somewhere,
ya kufika mahali,
of going somewhere.
ya kwenda mahali, lakini katika barabara,
But along the way, just as the young lions lack,
kama vile tu mwanasiba hukosa
something somewhere blocks them from accessing their food.
kitu mahali kilimfunga katika kupata chakula zao, kitu mahali
Something somewhere blocks something.
kilifunga kitu, na leo
And today, Jehovah is removing every hindrance that blocks you upon reaching somewhere.
Mungu anaondoa kila kizuizi ambacho kilikuzuia kutofika mahali.
Today, if it is a human being who has been blocking you, who has been blocking you, they shall be removed.
Leo hata kama ni mwanadamu ambaye amekuwa akikupinga, ambaye amekuwa akikupinga, wataondolewa.
So that you can go through in Jesus' name.
ili upite katika jina la Yesu.
If it is an evil power,
Kama ni nguvu za kishetani,
if it is an evil force that has been blocking you from seeing God, from seeing what God can do in your life, our prayer tonight shall it be destroyed, shall be destroyed, shall be destroyed.
kama ni nguvu za kishetani ambayo imekuwa ikikupinga kutomuona Mungu, kutoona kile Mungu anafanya juu ya maisha yako, ombi letu jioni ya leo, wacha iharibiwe, wacha iharibiwe, wacha iharibiwe in Jesus name.
I want you to reject the spirit of becoming a tail,
Nataka ukataane na roho ya kuwa mkia,
lagging behind.
kuvutwa nyuma ama kubaki nyuma.
This morning, I want you to open your mouth.
Asubuhi ya leo nataka ufungue kinywa chako,
Reject the spirit of a tail
ukataane na roho ya kuwa mkia
and claim the spirit of the head.
na uitishe roho ya kuwa kichwa.
May God release the anointing of leadership in your life.
Mungu aachilie mpako wa uongozi juu ya maisha yako.
May you lead in every place.
Wacha uishi mahali popote.
Financially, you shall lead.
Kifedha utaishi, utaongoza.
In good health, you shall lead.
Katika hali njema utaongoza.
In favor, you shall lead.
Katika kibali utaongoza.
In grace, you shall lead.
Katika neema utaongoza.
Being honored, you shall lead.
Katika heshima utaongoza.
Just open your mouth and tell God, I refuse to be a tail.
Fungua kinywa chako na uambie Mungu, nimekataa kuwa mkia.
I refuse to be a tail.
Nimekataa kuwa mkia.
My children shall not lag behind.
Watoto wangu hawatabaki nyuma.
My family shall not lag behind.
Familia yangu haitarudi nyuma.
My ministry shall not lag behind.
Huduma yangu haitabaki nyuma.
Just open your mouth, open your mouth, open your mouth and tell God, I reject
Fungua kinywa chako na uambie Bwana. Fungua kinywa chako na umwambie Bwana, nimekataa, nimekataa roho ya kuwa mkia, na nimekamata roho ya uongozi, ya kichwa, katika jina la Yesu.
the spirit of a tail, and I possess the spirit of a leader, of a head. In the name of Jesus, I shall lead in the areas of favor, in the areas of grace.
Nitaongoza katika hali ya kibali, katika hali ya neema.
Come on, church.
Nikojo kanisa, fungueni kanisa, fungua vinywa vyenu, fungueni vinywa vyenu, na ukatae, na ukatae roho ya kurudi nyuma katika jina la Yesu.
Come on, church. Open your mouth. Open your mouth and reject the spirit of lagging behind in Jesus' name.
I refuse the spirit of death.
Refuse. There is power on your tongue.
Kuna nguvu juu ya ulimi wako.
There is power on your tongue.
Kuna nguvu juu ya ulimi wako.
The power to refuse.
Nguvu za kukataa.
The power to refuse.
Nguvu za kukataa.
Every stumbling block,
Kila pingamizi, kila vipingamizi ambazo vimekupinga kutoendelea, kutofanikiwa, ondolewa, ondolewa, ondolewa.
every hindrance that has blocked you from prospering, get removed, get removed, get removed. Every witchcraft altar,
Kila madhabahu yote ya kichawi, kila madhabahu ya kichawi ambayo imekuwa ikinena ubaya wangu, ninakung'oa kila
every witchcraft altar that has been speaking negatively about you, negatively about your family, get burnt down by fire.
juu ya mafamilia yako. Toka kutokana na moto.
We destroy, we destroy, we destroy every witchcraft altar that has been speaking against us, against us, get burned down, get burned down by the fire of the Holy Spirit, of the Holy Spirit.
Tunakuharibu, tunakuharibu, tunakuharibu. Kila madhabahu ya kichawi ambayo imekuwa ikinena juu ya maisha yetu, juu ya yetu, chomeka, chomeka kwa moto ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu. In the name of Jesus, we destroy you from your root.
Divine power,
Nguvu za kipekee, nguvu za kipekee, nguvu za kipekee.
divine power, divine power. Rise, rise, rise.
Inuka, inuka, inuka.
Divine power.
Nguvu za kipekee.
Rise, rise.
Inuka, inuka.
Promote us, promote us.
Kwa kuinua wainuaji, tuinueni, tuinueni.
Lift us up, lift us up. Divine grace, divine favor, divine favor of our The lives of our children, the lives of our spouses.
Neema, neema, kibali, kibali Juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, katika ndoa zetu.
Rise, rise tonight in the name of Jesus.
Inuka, inuka asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Inuka in the name of
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Jesus Christ.
Asante Yesu Kristo,
Because you alone
kwa sababu wewe peke yako
can advance us.
unaweza kutuelekeza.
Jesus,
Yesu,
this morning, listen to our prayers and supplications.
asubuhi ya leo sikiza maombi yetu.
This morning, see and look into our desires.
Asubuhi ya leo tuone na utazame matamanio yetu.
We desire to go far.
Tunatamani kwenda mbali,
We desire to lift others up.
tunatamani kuinua wengine,
We desire to change the sense of our families.
tunatamani kubadilisha hali ya familia zetu,
We desire, Father, to change our background.
tunatamani kubadilisha tulikotoka.
Remove every hindrance, every hindrance to our advancement.
Ondoa kila kipingamizi, kila vipingamizi inayozuia tusiendelee katika jina la Yesu.
In Jesus' name, demolish.
Mwambie Mungu Baba,
Father. Hiram, can you check on that live transmission? People are complaining. Can you open your mouth and tell God,
fungua kinywa chako na umwambie Mungu Baba,
Father, smoothen my path.
nyorosha njia zangu,
Make it easy for me.
ifanye rahisi kwangu,
Make it manageable
ifanye ya kuelekeza juu ya maisha yangu.
in my life. Open your mouth.
Fungua kinywa chako, usiniangalie.
Don't look at me. Just open your mouth and tell God, smoothen my path.
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu, nyorosha njia zangu.
It has not been easy.
Haijakuwa rahisi, nimepitia mengi.
I have gone through a lot, making a meal and placing it on the table.
Kama ni chakula kuwekelea kwa meza, haijakuwa rahisi.
It has not been easy. Bringing up my family, it has not been easy.
Kulea familia yangu haijakuwa rahisi.
Paying that school fees, it has not been easy.
Kulipa karo haijakuwa rahisi.
Paying my house rent,
Kulipa nyumba yangu haijakuwa rahisi.
it has not been easy. Buying medicines has not been easy.
Kununua madawa haijakuwa rahisi.
Managing my parents, it has not been easy.
Kuangalia wazazi wangu haijakuwa rahisi.
But because I'm here to seek you, Father,
Lakini kwa sababu niko hapa kukutafuta, sababu niko hapa kukutafuta, umesema sitakosa chochote kizuri.
because I'm here to seek you, Father, you have said, I shall not want anything good. Open your mouth and tell God, Father, Father, smoothen my path.
Fungua kinywa chako na umwambie Bwana, Baba, Baba, nyorosha njia zangu, ifanye rahisi kwangu, ni twende tuandamane nawe katika safari ya maisha.
Make it easy for me. Accompany me in this journey of life. Open your mouth.
Fungua kinywa chako, Mungu anasikia.
God is listening. May He smoothen your path.
Wacha nyoroshe njia zako, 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 wacha nyoroshe njia zako katika jina la Yesu.
May He smoothen your path. May He smoothen your paths. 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 In the name of Jesus. From the heavenly riches.
Katika hali zote, utajiri wote, kutokana na utajiri wa kimbinguni,
Utajiri. From the heavenly riches. May God give you a share.
wacha Mungu akupatie sehemu.
Sehemu. May God give you a share of what is in heaven and belongs to you.
Wacha Mungu akupe sehemu ya kile ambacho kiko mbinguni na kile ambacho ni chako.
May you get a heritage.
Wacha upate sehemu,
May you get an inheritance through grace, through favor.
wacha upate urithi kupitia neema, kupitia kibali.
May your hands begin touching things you've never touched.
Wacha mikono yako ianze kuguza vitu ambazo hujawahi guza.
May your hands begin counting money which you never did in the days.
Wacha mikono yako ianze kuhesabu pesa ambazo hujawahi katika masiku yajayo, katika masiku.
In the days, may your hands begin greeting people of honor, of honor, in the name of Jesus.
Wacha mikono yako ianze kusalimia watu, watu wa heshima, wa heshima, katika jina la Yesu.
May God connect you to people who carries your destiny,
Wacha Mungu akuunganishe na watu ambao wamebeba hatima yako, watu ambao watakuunganisha katika hali ya uchumi, katika jina la Yesu.
people who will connect you economically. In the name of Jesus, may God Begin bringing new people in your life.
Wacha Aanze kuleta watu wapya katika maisha yako, watu ambao watakuinua, watu ambao watakuunganisha, watu ambao watafungua milango kwako katika jina la Yesu.
People who will lift you up. People who will connect you. People who will open doors for you. In the name of Jesus. Open your mouth and tell God, Jehovah, Jehovah, smoothen my paths.
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu, Jehova, Jehova, nyorosha njia zangu, nyorosha njia zangu, nyorosha njia zangu.
Smoothen my paths. Smoothen my paths. Yeah. He is listening.
Anasikia,
He is listening.
anakusikia.
May he straighten your ways.
Anyoroshe hali njia zako, wacha anyoroshe njia zako.
May he smoothen your paths. May there be light on your paths.
Kuwe na mwangaza njiani zako,
May there be light on your paths.
kuwe na mwangaza katika njia zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. The young lions do lack
Wana simba hukosa
and suffer hunger.
na pia wanapatwa na njaa, lakini wamtafutao Bwana hawatakosa kitu chochote kizuri.
But they that seek the Lord shall not want anything good. You shall not hunger spiritually.
Hawatakuwa na njaa ya kiroho,
You shall not hunger financially.
hautakuwa na njaa ya kifedha,
You shall not hunger emotionally.
hautakuwa na njaa ya hisia, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, things are turning around.
Mambo yanabadilika,
Things are turning around.
mambo yanabadilika, mambo yanabadilika.
Things are turning around. Jehovah is holding your hand to places of honor.
Jehova anakushika mkono na mahali pa heshima, na kwa mahali pa heshima, kwa mahali ya heshima.
To places of honor. To places of honor. Can you tell God, Father, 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 set me up.
Kabebu mwambie Bwana, Baba, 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 niinue, niweke mahali, mahali ya heshima,
Set me up to places of honor. In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Jesus, we thank you.
Yesu, tunakushukuru.
Thy will, thy will, thy will, maombi, thy will, thy will, thy will, thy will, maombi, thy will, thy will. Maombi yetu. Na iwe. Inua sauti sema. Asubuhi ya leo tunasema na iwe, oh, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi. Imba kwa sauti sema na iwe, na iwe maombi. Amen. In the book of Psalms chapter 113,
Katika kitabu cha Zaburi 113
from verse 5.
kuanzia mstari wa 5,
Psalms 113
Zaburi 113
from verse 5.
kuanzia mstari wa 5,
It's good if we get it on the big screen.
ni vyema tutakapoipata katika.
Listen and listen to this. God was speaking to me About this
Nisikize, maana Mungu alikuwa ananinenea juu ya hii.
verse. And the writer of the Psalms
Na mwandishi wa Zaburi
is asked this question.
aliuliza hili swali,
And maybe you can answer yourself,
na tena unaweza jiuliza, jijibu
according to the level
kulingana na kiwango
you've walked with God.
umetembea na Mungu.
And he said, who is like the Lord our God?
Na akasema, ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu
The one who sits enthroned on high.
aketie juu?
This was stirring my spirit.
Hii ilikuwa inakoroga roho yangu.
The Bible says, who stoops down to look on the heavens and the earth.
Biblia inasema anyenyekeaye kutazama mbingu na duniani,
Who is like our God?
ni nani aliye kama Mungu wetu,
Who is enthroned on high
ambaye ameinuliwa juu
and who stoops down
na ambaye ameshuka chini kututazama.
to look at us. And now he says, and this, I want this to be your prayer item today.
Na sasa anasema, na ninataka hii iwe ombi kwako leo, huyo Mungu
That God who sits up there on the throne,
ambaye huketi katika enzi yake.
the Bible says God is so humble that he stoops down to look upon us on this earth.
Biblia inasema Mungu ni mnyenyekevu sana, ambaye alitutazama kutuangalia chini ya dunia, na wakati anatutazama
And when he looks at us, he identifies.
akaona,
He identifies, anachagua who to lift up.
akachagua atakayemwinua.
The Bible says he raises the poor
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani.
from the dust and lifts the needy from the ash heap. Now, the God that we are here to seek,
Sasa Mungu ambaye tuko hapa kumtafuta
in his own time, looks down on earth so that he can identify that poor woman, that poor man, that he may lift him up.
katika wakati wake hutazama dunia ili achague huyo mtu maskini, huyo maskini mzee, ili amwinue juu.
And this is my prayer tonight.
Na hili ni ombi langu leo, wacha huyo mtu maskini awe ni wewe, awe ni wewe, ili wakati Mungu atakuwa anatazama, atatafute, atapupate ambaye anaweza muinua kutoka umaskini katika mjani.
May that poor person become you, become you, so that when the Lord shall be looking down to find someone who he can lift from the poverty, from the ash heap, may you become that person.
Wacha uwe huyo mtu, wacha uwe huyo mtu ambaye Mungu ako karibu kuinua.
May you become that needy person that God is about to lift up, that God is about to change their lives, that things are about to turn around.
Iwe Mungu ako karibu kubadilisha maisha wa huyo ambaye mambo yake iko karibu kubadilishwa.
May you become that person
Wacha ufanyike huyo mtu
who God is about to lift up.
ambaye Mungu yuko tayari kuinua.
Now listen.
Sikiza,
Can you open your mouth and say,
fungua kinywa chako na useme,
I receive the anointing to excel?
I receive the anointing to excel.
Just open your mouth and declare that anointing upon your life.
Fungua kinywa chako na unene hayo mafuta juu yako, mafuta ya upako wa kuendelea.
The anointing to excel. Upako wa kuendelea. Upako wa kuendelea. Nataka uchukue huo upako katika jina la Yesu. Nataka uchukue huo upako wa kuendelea. Chukua upako wa kuendelea. Chochote utakachoanza na mikono yako kitaendelea. Chochote utakachoguza kwa mikono yako kitaendelea. Lolote utakaloomba kwa moyo wako litaendelea. Open up your mouth and declare the anointing to excel.
Fungua kinywa chako na utangaze mafuta, upako wa kuendelea.
And not only the anointing to excel,
Itisha upako wa kuendelea.
an anointing of excellence is also coming in your life.
Mafuta ya ufanisi inakuja maishani mwako.
Anointing of excellence is coming.
Upako wa utaendelea
You shall excel. Academically, you shall.
katika masomo, utaendelea katika biashara, utaendelea katika familia, utaendelea.
In business, you will. In farming, you will. Everything that entails your life
Chochote ambacho kinahusu maisha yako itaendelea.
shall excel. Your children shall excel.
Watoto wako wataendelea.
Spouses shall excel.
Waume zetu wataendelea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The anointing of excellence.
Upako wa kuendelea, upako wa kuendelea, upako wa kuendelea ije juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
The anointing of excellence. The anointing of excellence. Above your life. Above your life. Above your life. In the name of Jesus. Open your mouth. Pray, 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 pray.
Fungua kinywa chako, omba.
The anointing of excellence.
Upako wa kuendelea, utaendelea.
You shall excel. Your children shall excel.
Watoto wako wataendelea, huduma yako itaendelea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Your ministry shall excel. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Enter into the presence.
Ingia katika uwepo,
Enter into the presence.
ingia katika uwepo,
Have a holy provocation.
kuwa na kuchochewa kiroho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Create a holy disturbance.
Tengeneza usumbufu wa kiroho nzuri, tengeneza usumbufu wa kiroho juu ya maisha yako.
Create a holy disturbance upon your life. Awaken the Spirit of God.
Uamshe roho wa Mungu, uamshe roho wa Mungu.
Awaken the Spirit of God. It is your moment.
Huu ni wakati wako, huu ni wakati
It is a moment of excellence in your life.
wa kufanikiwa katika maisha yako.
Declare it.
Katika tangaza, itangaze, ipanyakue, inyakue, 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 inyakue upako ya kuendelea.
Declare it. Declare it. Possess. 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 Possess the anointing to excel. Possess.
Inyakue, nyakua.
Possess. Open your mouth.
Fungua kinywa chako na unapoomba endelea kuomba, endelea kuomba.
Continue praying. Continue praying. Continue praying. The Spirit of the Lord is upon you.
Roho wa Bwana ako juu yako, iko juu yako.
Is upon you. The Spirit of the Lord is upon your life.
Roho wa Bwana ako juu ya maisha yako, ako juu ya maisha yako.
Is upon your life. Receive the anointing by the fire, by the fire, by the fire.
Pokea upako kupitia moto, kupitia moto, kupitia moto.
May you get baptized.
Wacha ubatizwe, wacha ubatizwe na moto na upako wa Roho Mtakatifu, wa Roho Mtakatifu, upako juu ya mikono yako, juu ya kinywa chako, juu ya miguu yako, juu ya kichwa chako.
May you get baptized through the fire and the anointing of the Holy Spirit, of the Holy Spirit, the anointing over your hands, over your mouth, over your legs, over your head. May you shine in glory.
Wacha ushangae utukufu, wacha ushangae katika utukufu.
May you shine in glory. Jesus, visit your people, Lord.
Hawa ni kanisa lako Bwana,
Visit your people, Lord.
hawa ni watu wako Bwana.
Visit your people, Lord.
Tembelea watu wako Bwana, tembelea watu wako, tembelea watu wako,
Visit your people. Visit your people. Visit your people, Jesus Christ.
tembelea watu wako, ee Yesu.
We are here to hear from you.
Tuko hapa kusikia kutoka kwako,
We are here to receive from you, Jesus.
tuko hapa kupokea kutoka kwako,
We are here, Father.
tuko hapa Baba.
Allow your power to change us.
Kubarisha nguvu zako zitubadilishe,
Allow your power to change our lives
kubarisha Roho wako atubadilishe maisha
from nothing to something.
kutoka bila na kuwa na kitu.
The Bible has said
Biblia imesema
that you lifted the poor.
ya kwamba unainua maskini,
You change things
unabadilisha mambo
from a place of lack
kutoka mahali ya kukosa
to the place of abundance.
mpaka mahali ya utele.
Carry us, O Father.
Tubebe e Bwana, tubebe e Bwana
Carry us, O Father, to the places of abundance.
katika mahali pa utele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Maombi yangu yafike kwako, Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, nifanane, nifanane na unifanye Bwana, unifanye, unifanye niwe kama wewe, unifanye Bwana, unifinyange. Hawa watu wakinitazama wanakuona, unifinyange. Wakinitazama wanaona neema, wakuone wewe. Bwana, unifinyange, unifinyange, unifinyange Bwana, unifinyange. Wakinitazama, unifinyange, unifinyange, unifinyange. Jesus, we thank you.
Yesu tunakushukuru.
Amen.
Amina.
In this life,
Kuna uzima
for us to experience a shift,
ili sisi tupate kupata mwinuko,
for us to experience a shift,
ili sisi tuwe na uhamisho ama mwinuko, uhamisho mpya,
yeah, uhamisho mpya, for us to be removed from one point,
ili tutolewe mahali pamoja,
and more so in the places of our oppressions,
na sana sana mahali ya kufinyika kwetu,
something
kitu
must be removed.
lazima kiondolewe,
Because a move,
kwa sababu kutembezwa
there must be either a decision to go
lazima uwe na uamuzi wa kuenda ama usukumwe.
or to be pushed. There is a force that is supposed to be applied.
Lazima kuwe na nguvu itatumika.
Mostly in our spiritual lives,
Sana sana katika hali ya kiroho
we get tied so much
huwa tunafungwa sana
by some spirits,
na maroho fulani,
because life is spiritual.
kwa sababu maisha ni roho.
When we speak about curses, it is a spirit.
Wakati hunena juu ya laana, tunanena juu ya roho, ni madhabahu.
It is an altar. And sometimes we get hold
Na mara mingi huwa tunashikwa
that we cannot be able to progress,
ya kwamba hatuwezi endelea,
that we cannot be able to see
ya kwamba hatuwezi kuona
or taste our destinies.
ama kuonja hatima zetu.
And now, until
Na sasa mpaka
we become spiritually alert
tuinuke kiroho
and decide to yearn for freedom,
na tuamue kung'ang'ania uhuru,
we cannot Step our legs
Hatuwezi chukua hatua yeyote kuelekea hatima zetu.
into destinies. And especially the young people who are standing tonight here.
Na sana sana vijana ambao wako hapa leo,
You have to fight.
lazima upigane.
Seek God.
Mtafute Mungu.
Align yourself with God so that Satan or the devil
Jiunganishe na Mungu ili shetani ama mapepo
will not consume a lot of your time
hatachukua muda wako mwingi na kukushika
and hold you from accessing your destiny.
kutoendelea katika hatima yako.
It is a high time you secure your life in the blood of Jesus Christ, that you shall be secure.
Ni wakati wako ulinde maisha yako na damu ya Yesu Kristo, ili utaelewa, utajua huu ndio wakati wako kufanya mambo
You shall not waste your time doing things which will drag you
ambazo zitakufunga
from accessing your destiny.
kutoendelea katika hatima yako.
If today you ask some aged people,
Leo ukiuliza watu wazee,
they can tell you where they wasted time.
wanaweza kuelezea walipotezea muda wapi.
They can tell you where they wasted their energy.
Wanaweza kukuelezea walipotezea nguvu zao wapi,
They can tell you where they wasted their vision.
mahali walipotezea maono yao.
It is very dangerous
Ni hatari sana
that at this particular era,
ya kwamba katika kizazi hiki
we have a generation that is not aware
tuko na kizazi ambacho hakijajua
of the spirit that delays people.
maroho ambayo hukarisha watu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And now tonight, as we wind up our intercession moment,
Na tunapomalizia uombezi wetu leo,
there are things
kuna mambo
that your spirit must revoke.
ambayo roho yako lazima ikataane nayo.
There are things that you should bind.
Kuna mambo ambayo lazima uyafunge.
Everything that renders you into a naughty life,
Chochote ambacho kinakuelekeza katika maisha ya kutojali, maisha ya uchungu.
a life of pain. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, we all want success,
Si wote tunataka mafanikio,
but we don't want to fight anti-success agents.
lakini hatutaki kupiga roho ambazo zinatupinga.
We want to be healed, but we are not fighting the altars of sicknesses.
Tunataka kuponywa, lakini hatupigani na madhabahu ya magonjwa.
We want to be delivered, but we are not fighting with people who cannot sleep at night.
Tunataka kukombolewa, lakini hatupigani na watu ambao hawawezi wakalala.
Those people that walk naked carrying your photos and your names.
Watu ambao wanatembea uchi wakiwa wamebeba picha na majina yako.
And you know nowadays, because of the social media era,
Na unajua siku hizi kwa sababu ya mambo ya social media, mitandao,
mitandao, people can access your information.
watu wanaweza kujua,
People have access to your photos.
watu wanaweza pata picha zako,
People have access to the photos of your children.
watu wanaweza pata picha za watoto wako,
People have access to the photos of your spouses.
watu wanaweza pata picha za watu wenu.
And in the days that we are living in,
Na masiku ambayo tunaishi sasa,
if you not dip yourself in the blood of Jesus Christ,
kama hautajizamisha katika damu ya Yesu,
if you shall not put a fence of fire around your life,
hata kama hautaweka ulinzi ama ukuta wa moto mtakatifu, roho ya wachawi ambao hupigana usiku, na ndiposa Biblia imesema kuna mshale ambao hurushwa usiku,
the spirits of doom that fight us at night. And that is why the Bible says there is an arrow that comes during the night, another one during the day.
mwingine mchana.
And we should be aware that our enemies are handling the arrows,
Na ni lazima tujue ya kwamba maadui zetu wako na mishale,
and we have to render them powerless.
lakini lazima tuwakozeshe nguvu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Unapata mtu ameingia hapa asubuhi mapema. Tumeomba, tumeomba na mpaka saa hii hajaachilia ulimi wa kupigana na kile hupigana naye. For you to win, you have to bring down a certain Goliath.
Ili ushinde lazima uangushe Goliathi.
You have to enter into warfare.
Lazima uingie katika vita.
Because the time you decided to get born again,